Klabu wakiendelea kufanya mazoezi yao ya mwisho hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wagosi wa Kaya Coastal Union dhidi yao Yanga, mchezo ambao utachezwa kesho Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 8 2022 katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha majira ya saa 10 za jioni, kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapo kikosi cha Yanga hicho kikiendelea kujinoa. Wanakutana na wagosi wa Kaya Coastal Union. Kama ambavyo tunafahamu, Yanga anapokutana na Coastal Union huwa kunakuwa kuna burudani isiyo ya kifani. Mchezo unakuwa ni uko tafu kwelikweli, kama ambavyo msimu uliopita uliweza kushuhudia hata katika fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports tuliweza kuona ilipigwa mbungi ya kukata na shoka katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid na hatimaye Yanga wakawa mabingwa wa kombe hilo la shirikisho la Azam Sports. Na katika msimu wa 2022 2023 Yanga mchezo wao wa kwanza walicheza na Polisi Tanzania na wakaondoka na alama 3. Ni pia Coastal Union mchezo wao ambao walicheza na KMC wameondoka na alama 3. Wanakutana sasa wote wakiwa na alama 3. Coastal Union wenyeji wa mchezo, lakini wageni wa mchezo Yanga na wao wakiwa na alama 3. Dakika 90 za mchezo zitakwenda kuamua nani ataondoka na alama 3 tena ama watagawana alama. Acha tuone ni kwa namna gani itakavyokuwa. Naitwa Jane Kishaye, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Kefu Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa milango na madirisha ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Kwa wewe ambaye mpaka sasa hujajisajili na NMB Marathon na unatamani kujisajili uweze kushiriki, tembelea ukurasa wao rasmi wa NMB Tanzania. Nenda katika biography yao pale, utakutana na link, bofya, itakupeleka moja kwa moja kwenda kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza kujisajili, na utachagua kilomita za kwenda kukimbia, kama ni kilomita 5, kama ni kilomita 10 na kama ni kilomita 21. Na baada ya hapo fedha zote ambazo zitapatikana katika NMB Marathon zitapelekwa hospitali ya CCBRT kwenda kuwasaidia akina mama wenye matatizo ya fistula. Ni mwendo wa upendo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.